Ni Jumatatu tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2025, lakini kwanza nampisha mwenzangu Samia Wami akusomea muhtasari wa habari za dunia. Karibu Sami.
Asante Sarafina. Rais wa Marekani Donald Trump amewatahadharisha Wamarekani kuwa huenda wakapitia kipindi kigumu cha kiuchumi baada ya kutangaza ushuru dhidi ya bidhaa kutoka nchi washirika watatu wakubwa wa kibiashara wa Marekani. Lakini alisema ushuru anaotaka kuweka kwa Canada, Mexico na China utakuwa na faida kwa siku za usoni. Ushuru huo unatarajiwa kuanza kutumika siku ya Jumatatu. Hatua hiyo imekataliwa na mataifa yote matatu yaliyoathiriwa na Canada imesema itatekeleza ushuru wa kulipiza kisasi. Rais Trump anatarajiwa kuzungumza na viongozi wa Canada na Mexico leo Jumatatu. Korea Kusini imetupilia mbali kama upuuzi maoni ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio aliyeelezea nchi hiyo kama taifa linalokiuka sheria. Katika ukosoa kwake kwa mara ya kwanza kabisa utawala wa Trump, wizara ya mambo ya nje ya Korea Kaskazini ilisema kuwa Marekani kwa hakika ni taifa kubwa zaidi duniani linalokiuka sheria duniani kote na hivyo haina haki ya kuhukumu nchi nyingine yoyote ile. Taarifa ya Korea Kaskazini ilisema haitavumilia uchochezi wowote kutoka Marekani. Wiki iliyopita Rais Trump alisema anapanga kuwasiliana na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un. Bilionea wa Microsoft Bill Gates ameiambia BBC kuwa anaunga mkono wazo la kuwazuia watoto chini ya umri wa miaka 16 kutumia mitandao ya kijamii. Bwana Gates alisema wazo hilo linaloanzishwa nchini Australia linaweza kuwa jambo la busara. Alisema kuna haja ya kufikiri zaidi kuhusu namna watoto na hata watu wazima wanavyotumia mitandao ya kijamii. Bwana Gates alisema pia kuwa hadi sasa ameshatoa fedha nyingi sana katika uhisani.
I've given over 100, but I still have to give.
Nimetoa zaidi ya bilioni 100, lakini bado nina nyingi za kupeana.
I mean, I will give away the vast majority of my money.
Nitatoa kiasi kikubwa cha fedha zangu kwani ndicho nimedhamiria kufanya siku zote za maisha yangu.
My full-time focus for the rest of my life.
Kuna bila shaka uamuzi wa ni kiasi gani cha mali unapaswa kuwaachia watoto wako.
There's always the decision about how much wealth you should leave your kids.
Rais wa Marekani Donald Trump amesema ana mpango wa kusimamisha misaada yote kwa Afrika Kusini kwa sababu ya vitendo vibaya serikali hiyo inawafanyia watu fulani. Bila kusema watu hao ni kina nani hasa, Trump ameishutumu serikali ya Afrika Kusini kuwanyang'anya ardhi na kuwatendea vibaya baadhi ya makundi ya watu. Amedai kwamba vitendo hivi vinafanyika, lakini vyombo vya habari vya mrengo wa kushoto havitaki kuizungumzia. Trump amesema Marekani haitakubaliana na hilo na kwamba inabidi ichukue hatua. Hii ni BBC.
Na muhtasari wa habari za ulimwengu umesomwa na Samia Wami akiwa Dar es Salaam. Unasikiza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, tukikutangazia kwenye FM na redio wa shirika. Ukiwa nchini Kenya unaweza kutusikiza kupitia Mwanedu FM na Gulf Radio, Uganda Voice of Karamoja na Nile FM. Nchini Tanzania pia unaweza kutusikiza kupitia Bomba FM na Radio Free Africa. Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ni Radio Muungano Beni. Internet ni katika bbcswahili.com. Matangazo haya pia na kujia mubashara kupitia ukurasa wetu wa Facebook pale BBC Swahili. Mimi ni Sarafina Robi. Kwa zaidi ya muda wa wiki moja sasa, mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo umekuwa uwanja wa mapigano baina ya kundi la waasi wa M23 na vikosi vya jeshi vya Kongo pamoja na washirika wake. Mapigano yalituama katika mji wa Goma ambao ni mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini lenye utajiri wa madini, ambapo zaidi ya watu 700 wamethibitishwa kufariki dunia huku wengine 3,000 wakijeruhiwa. Wapiganaji wa M23 ambao mamlaka ya Kongo na Umoja wa Mataifa wanadai kuwa wanaunga mkono na Rwanda wamesema waliuteka mji wote. Haya ni madai ambayo yanapingwa na mjini Kinshasa. Mwandishi wa BBC Robert Kiptoo aliingia mjini Goma na hii hapa ripoti yake kuhusu maisha yalivyo Goma chini ya udhibiti wa M23.
Baada ya miezi kadhaa ya mapigano, waasi wa M23 unaudhibiti mji mkuu wa Goma, mji unaokaliwa na zaidi ya watu milioni 2 nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Niko katika barabara kuu hapa mjini Goma na mbele yangu magwanda ya wanajeshi waliojisalimisha yametapakaa barabarani.
Mbali na sare rasmi za jeshi kuna silaha za aina mbalimbali ikiwemo risasi, bunduki na vifaa vingine vya kijeshi. Ofisi ya aliyekuwa gavana wa jimbo la Kivu ya Kaskazini sasa ni makao makuu ya kundi hilo, huku makao makuu ya polisi ikibadilishwa kuwa makao makuu ya jeshi la M23. Ali Richard ambaye ni mkazi wa Goma ameiambia BBC kile kilichotokea wakati wapiganaji wa M23 walipoingia mjini humo.
Senye M23 ilikuja ilianza karibia mwingine, wakakuya wanatoa manguo wanavaa raia wanakimbia wanaenda. Ni hatari, tunaomba serikali yenyewe imeisha shika kwa fasi ngine uko napita unaona vitambaa vyeupe vyeupe, ni sisi raia tuko natia juu, muko ndani ile mantitanka ma grenade inaweza kalumiza watu. Inaomba jeshi yenyewe ilishika mjini ndio ikuye itoshe juu muko ndani ma grenade, muko ndani masasi inaweza kaleta shida.
Magari ya jeshi la serikali ya DRC FARDC yametwaliwa na M23 na wanayatumia kushika doria. M23 wanashika doria katika barabara za mji huu, uwanja wa ndege na vituo vya mpakani. Katika hospitali kuu mjini Goma, mamia ya watu wanaendelea kupokea matibabu kutokana na majeraha ya risasi. Afisa mkuu katika hospitali moja ya kibinafsi ambaye jina lake tumelibana amesema kuwa wamepokea zaidi ya majeruhi 700 tangu vita kuanza siku ya Jumapili iliyopita na 20 kati yao walifariki.
Wamekuja wengi, wamingi wamelumia. Kwa bahati nzuri tulikuwa tumekuwa na plan de contingence dimanche, wakati vita ilianza, tulipokea kwanza wagonjwa 315 kawatunza. Tunakuwa na walipata masasi kwenye kichwa, wengi kwenye kifua, wengine ndani ya tumbu, ndani ya mikono, na kunakuwa wengine ni maekla za bombe zilikuwa zinawapata, na tunakuwa pia pamoja na wale de femmes enceintes tuliweza kupokea pia na watoto. Tunakuwa na mwenyeko charge na ma violence sexuelle aliweza pia kurepertorier.
Mama huyu ni mmoja wa wale waliopigwa risasi wakati wa machafuko yaliyotokea hapa Goma.
Nilikuwa kunyumba saa yenyewe bakwapiga masasi, njo nikasikia masasi inanipiga mumukono. Nilitoka kunyumba hapa basoda ba iguvernema ya mupya njo ilileta msaada, kaleta gari, nilikuwa na gari yangu njo kanisindikiza mpaka kusebeka Sebeka, nikakuta habanitunze mzuri, habanigusi. Njo mara moja tena papa akasema banilete hapa, njo hospitali mimi nazoea tunzi wako. Nilikuwa sitingizike na sisemi.
Nje ya uwanja mkuu wa ndege, wakazi wa eneo hilo sasa wanaendelea kukadiria hasara baada ya maeneo yao ya kibiashara na mali kuharibiwa.
Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ limetoa taarifa juu ya kuuawa kwa wanajeshi wake wawili katika mashambulizi yaliyofanywa mfululizo na waasi wa M23 katika maeneo ya Sake na Goma Januari 24 mpaka 28. Akizungumza na BBC, kaimu mkurugenzi wa habari na uhusiano wa JWTZ Kanali Gaudentius Zilonda amethibitisha pia kujeruhiwa kwa wanajeshi wane kama alivyozungumza na Halima Nyanza wa BBC.
Kwa upande wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, ambapo vikundi vya jeshi letu viko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa shughuli maalum ya ulinzi wa amani kwa mwavuli wa SADC. Kama tunavyojua, mashariki mwa nchi ya DRC, eneo ambalo limekumbwa na mgogoro uliozua mashambulizi kati ya waasi wa M23 pamoja na jeshi la serikali ya Kongo. Kufuatia mashambulizi hayo mfululizo katika maeneo hasa hasa maeneo ya Sake na kule katika mji wa Goma yaliyofanywa na waasi wa M23, na mashambulizi hayo yalianza tarehe 24 ya mwezi Januari mwaka huu 2025, yakaendelea mpaka tarehe 27 na kuamkia tarehe 28 ambapo Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania tunasikitika kwamba tumewapoteza askari wetu, vijana wetu idadi wawili na wengine idadi wanne wamejeruhiwa. Lakini kwa hivi sasa majeruhi wanaendelea vizuri, wanaendelea kupatiwa matibabu, wako mjini Goma.
Na kuna uwezekano wowote kwa wale majeruhi kurejeshwa nchini kuja kuendelea kutibiwa nchini?
Naam, taratibu za kuwarejesha majeruhi wote hapa nchini zinaendelea kufanyika ikiwa sambamba na kurejesha au kusafirisha miili ya marehemu wetu wapendwa ambao wamefariki wakiwa wanalinda amani kule nchini DRC. Na taratibu hizo sasa zinaratibiwa na Secretariat ya SADC.
Na muda wowote watakapokamilisha taratibu, miili ya vijana wetu pamoja na majeruhi wetu watarejeshwa hapa nchini. Majeruhi wataendelea na matibabu, lakini kwa marehemu wote watapata kuzikwa kwa heshima zote za kijeshi.
Hali sio nzuri bado mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, waasi wanaendelea na mapambano. Je, kikosi cha Tanzania ambacho kiko katika kikosi cha Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC, SAMIDRC, wataondoka mapigano yanavyozidi kuendelea?
Hadi hivi sasa tunavyozungumza na wewe, vikundi vyetu vyote vya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania vilivyoko nchini DRC vipo salama. Vikundi vyetu vyote viko imara na vinaendelea kutekeleza majukumu yake kwa maelekezo mbalimbali yanayotolewa mara kwa mara na uongozi wa SADC. Kwa hiyo vikundi bado vipo kule, vinaendelea kumudu na kuhudumu chini ya mwavuli wa SADC. Kutokana na hali ilivyo kule nchini DRC, tuendelee kuwaombea wenzetu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waendelee kuwa na amani, lakini tuviombee pia vikundi vyetu, tuvipe moyo viendelee kushiriki ulinzi wa amani na kuwasaidia wenzetu, kwa sababu ni binadamu walioko Kongo, ni wenzetu, tuendelee kuwasaidia.
Naam, haya yamekuwa ni mahojiano baina ya kaimu mkurugenzi wa habari na uhusiano wa JWTZ ambaye ni Kanali Gaudentius Ilonda akizungumza na Halima Nyanza. Zaidi ya hapo, msikilizaji, sasa tuelekee viwanjani na Victor Kenani.
Tuanze na matokeo ya soka ya ligi kuu Uingereza, na Arsenal waliwanyeshea Manchester City kwa kipigo cha mabao 5-1. The Gunners walifanya kweli dakika 2 tu baada ya mechi kuanza, wakati beki Manuel Akanji alipopoteza mpira na kisha nahodha wa Arsenal Martin Odegaard akafunga baada ya pasi kutoka kwa Kai Havertz. Erling Haaland alisawazishia City, ila makali ya The Gunners yakawazidi, huku mabao kutoka kwa Thomas Partey, Myles Lewis-Skelly, Kai Havertz na Ethan Nwaneri akivunja mioyo ya mashabiki wa City na kuhakikisha Arsenal inafufua matumaini ya kushinda taji msimu huu wakiwa katika nafasi ya pili kwenye jedwali nyuma ya Liverpool. Katika mechi nyingine, Manchester United walipokea kichapo cha mabao 2-0 wakiwa nyumbani dhidi ya Crystal Palace. The Red Devils walishindwa kustahimili makali ya wanatai, huku Jean-Philippe Mateta akiwahangaisha vijana wa Ruben Amorim na kufunga mabao 2 katika kipindi cha pili. Man U itasalia katika nafasi ya 13 na kocha Ruben Amorim amesema kuwa Manchester United inajaribu kila kitu kuimarisha kikosi chake kabla ya dirisha la usajili kufungwa, lakini haitarudia makosa ya zamani. Tottenham iliishinda Brentford kwa mabao 2-0 na kumaliza msururu wa kupoteza michezo 4 kwenye ligi. Pointi hizo tatu ziliifanya Spurs kutoka nafasi ya 16 hadi 14, na licha ya ushindi huo, mara kwa mara wafuasi wa Tottenham waliimba tunataka Levy aondoke, wakimnyoshea kidole cha lawama mmiliki wa klabu hiyo, huku klabu hiyo ikihangaika na kukabiliwa na tishio la kushushwa daraja. Nihitimishe na baraza linaloongoza mashindano ya baiskeli duniani UCI limepiga marufuku kuvuta hewa ya kaboni monoksidi ili kulinda afya za waendeshaji baiskeli. Gesi hiyo yenye sumu hutumiwa katika michezo kupima viwango vya hemoglobin katika damu, lakini kuna wasiwasi kwamba baadhi ya waendesha baiskeli wanaweza kuwa wanaitumia mara kwa mara ili kuboresha utendakazi wao katika miinuko ya juu. Nitakomea hapo kwa sasa. Shukran sana Sarafina.